Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kenya yaendelea kusubiri matokeo ya kura za urais huku kila upande ukidai kuwa umepata ushindi. Zaidi ya watu 2,000 wameuawa nchini Mexico katika eneo la mpaka kati ya nchi hiyo na Marekani.
Na katika michezo usiku huu, Coutinho kutoka. Kiungo mshambuliaji huyu wa Liverpool aomba kuondoka muda mfupi tu baada ya klabu yake kusema haendi popote.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Na baada ya kupiga kura siku ya Jumanne, wananchi wa Kenya wamekuwa wakisubiri kwa hamu na gamu kufahamu matokeo ya uchaguzi, hasa matokeo ya kura za urais. Kumekuwa na vuta ni kuvuta ya nani hasa atakuwa anatangazwa ndio rais wa Kenya, na Sammy Awami na kikosi chetu cha BBC kimekuwa kikifuatilia matokeo. Sami, tunajua tayari nani rais wa Kenya?
Naam, yani hivi unavyozungumza na mimi Salim, mwenyekiti wa tume huru hii ya uchaguzi hapa nchini Kenya anaendelea kutangaza. Na kwa kweli imekuwa wiki ndefu sana kwa Wakenya, maana yake hata mimi nimekuwa nikiweka kambi pale katika eneo ambalo zilikuwa zinafanywa hesabu za kura hizi, na kuanzia Jumanne, Jumatano hata leo hii nilikuwa pale, bado tulikuwa tunaendelea kusubiria, lakini kama nilivyosema kwamba mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anatangaza sasa hivi matokeo. Hapo awali matokeo yasiyo rasmi yalimuonyesha Rais Uhuru Kenyatta kuwa anaongoza dhidi ya mpinzani wake Raila Odinga. Kwa hivyo mwenzetu Anso yuko pale, baadaye kidogo tutaenda kwake na yeye atatupasha zaidi nini hasa ambacho kimekuwa kikiendelea hapo.
Naam, kwa hiyo Sami, unachosema ni kwamba pengine usiku huu tutafahamu kabisa matokeo ambayo yamethibitishwa kabisa, sio?
Naam. Ni dakika chache tu, hata sio muda mrefu, kama nilivyosema kwamba mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi anaendelea hivi sasa kutoa ile taarifa yake, na hapa tulipo ni mita chache tu kutoka mahali ambapo wafuasi wa Uhuru Kenyatta wameweka kambi. Mkono wangu wa kulia hapa hata naweza kusikia shangwe, sauti za shangwe wakishangilia, huku mwenyekiti wa tume hii ya uchaguzi akiendelea kutoa matangazo haya.
Na pengine hali kwa ujumla imekuwaje? Manake tulikuwa tunasikia kuna rabsha kidogo zilitokea Kisumu, hapo Nairobi hali ikoje? Labda mnasikia nini kutoka Mombasa?
Nairobi hali imekuwa shwari kabisa. Siku mbili tatu zilizopita palikuwa na utulivu wa hali ya juu, maana yake hata ukitembea barabarani hapakuwa na foleni kubwa sana za magari kama jinsi ambavyo Nairobi imezoeleka leo hii. Lakini taratibu watu walianza kurudi, magari yakawepo mengi, hata foleni ikawa kubwa, lakini baadhi ya biashara zilikuwa zimefungwa kwa watu kusubiri kidogo kuona hali itakuwaje baada ya mgombea kuwa, baada ya mshindi kuwa ametangazwa. Zilikuwepo pilika pilika au mvutano hapa na pale kati ya wafuasi wa kambi ya upinzani na tume ya uchaguzi. Kwa hivyo kumradhi, kati ya wafuasi wa upinzani na polisi walishindana kidogo maeneo kadhaa ya Kenya, lakini kwa ujumla nchi imekuwa na utulivu wa hali ya juu, na vyombo vya usalama vimekuwa vikisisitiza kwamba viko juu ya hali ya usalama na kwamba Wakenya hawapaswi kuwa na wasiwasi wowote.
Naam, Sami, hebu tumsikilize mwenyekiti wa tume ya uchaguzi akisoma hayo matokeo.
To note that all the accredited local and international observers unanimously agree that the 2017 elections were credible, fair, and peaceful. We thank the observers for their preliminary reports and look forward to their final reports, which will be incorporated in our post-election evaluation. We commend the local and international media for the role they played in ensuring the openness and transparency of the election. We would also like to thank you for your patience as we relay the information here periodically before, during and after the general election.
According to the great American statesman, Abraham Lincoln, the best argument against democracy is a 5-minute conversation with the average voter. The average voter in the country spoke on the 8th of August. And today, we are honored to have been entrusted with this historic responsibility to give you the result of the 5-minute conversation with that average voter. Before we pronounce the result of the presidential election, we wish to remind you of the results management path in accordance with the law.
Naam, huyo ni mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi ya Kenya Chebukati akizungumza
The first step in the determination of the result in the presidential election is the counting or the tallying of the presidential votes, which is done by the presiding officer at the polling stations after the closing of voting.
katika ukumbi wa Bomas akiwa karibu kabisa kutangaza mshindi wa uchaguzi. Utakumbuka watu milioni 19 walijitokeza, walijiandikisha kupiga kura na vile vile asilimia 78, watu milioni 15 walipiga kura, ni sawa na asilimia 78.
The result of the counting is then filled by the presiding officer in Form 34A, which is signed and countersigned by the agent or candidate of political parties.
Amesema uchaguzi ulikuwa huru, ulikuwa haki na ulikuwa na uchaguzi wa amani, na amewashukuru sana waangalizi wa kimataifa na waangalizi wa ndani.
Agent, candidate.
Hali kadhalika ameshukuru sana vyombo vya habari.
Once Form 3A is filled, then the presiding officer is required to key in the results in the gadget, scan the Form 34A,
Twende kwa Sami Awami sasa, ambaye yuko Nairobi, ambaye yeye anafuatilia uchaguzi huu. Sami, labda utuambie hivi sasa, na sisi ndo tunasikia kama wewe unavyosikia kwamba matokeo yanavyotangazwa hapo, labda ukiwa na mchambuzi wetu hapo ataweza kutueleza kwa nini pengine imesita kidogo tume kutoa matokeo ya urais.
Naam, kama ulivyosema, nimeambatana hapa na mchambuzi wetu wa masuala ya siasa. Yeye ni Herman Manyora na yeye ataenda kutueleza zaidi. Naam, Herman Manyora, tunashukuru sana kwanza kwa kuungana na sisi. Labda kabla tujazungumza kuhusiana na mgombea ambaye au mshindi ambaye atanani, pamekuwepo na tashwishi kidogo kati ya wapinzani na tume hii ya uchaguzi. Kwa jinsi ambavyo umekuwa ukitazama hii, unadhani ni tashwishi za uchaguzi wenyewe au mfumo wa uchaguzi?
Kwa hakika kwa ujumla wake ni mambo kuhusiana na uchaguzi, ndani yake ikiwemo kwamba mfumo ule wa kidijitali ambao ulikuwa urushe matangazo, ambao upinzani unahoji kwamba labda mtu aliingilia ndani katika kimombo hacking na kubadilisha zile tarakimu, kwa hivyo hesabu ikawa yenye kupendelea labda wanajubilee Uhuru Kenyatta, Rais Kenyatta, na kuharibu kura kwa upande wa Raila Odinga wa NASA.
Na bado tunaendelea kumsikiliza mwenyekiti wa tume ya uchaguzi kutueleza rasmi nani mshindi, lakini matokeo ambayo hayakuwa rasmi yalikuwa yanamuonyesha Uhuru Kenyatta kuongoza na mpinzani wake kumuongoza mpinzani wake Raila Odinga. Wengi wamekuwa wakijiuliza kwa sababu imekuwepo dhana kwamba inawezekana hii ndio ilikuwa mara ya mwisho au nafasi ya mwisho kwa Raila kugombea tena urais. Nini sasa hatma ya Raila kisiasa zaidi?
Sijui wanaosema ni mwisho wanamaanisha nini, manake kama ni miaka, kuna viongozi ambao ni wazee kuliko pale. Kenyatta aliongoza mpaka akawa na umri karibu miaka 90.
Katiba inasema nini?
Katiba haina ile limit ya miaka. Bora una miaka 18 kufika mpaka 200 zile Mungu atakupa. Kwa hivyo si uzee kweli atakuwa labda amezeka kidogo, lakini sio sana. Kuna watu wametawala kumliko. Ila tu kwa sababu amekuwa hali ya kugombea na kupigania nchi hii, amekuwa katika mstari wa mbele, unaweza fika mahali ukachoka ukasema basi jamani, mimi nimejaribu na nimeshindwa, sasa wacha wengine wajaribu, labda katika hali kama hiyo. Naam.
Sasa labda tutarajie nini miaka mingine mitano ya Uhuru Kenyatta?
Labda shida kubwa ya Uhuru Kenyatta itakuwa ni kule kukubalika. Manake kuna asilimia zaidi karibu 50 ya Wakenya ambao wameudhika hivi kwamba kumkubali ile katika hali ya legitimacy itakuwa na mambo mazito kwake. Ukiwa na nusu ya taifa linaona kwamba ulichukua utawala kwa njia ambayo sio ya haki, huenda ukawa na shida kuwaweka Wanakenya pamoja. Hiyo itakuwa shida yake kubwa hiyo.
Na wengine wanatazama kwamba kuunganisha taifa sasa baada ya kuwa uchaguzi umefanyika, unalitazamaje hili?
Hili ni swala ambalo lazima alishughulikie kwa dhati na kwa haraka, manake hilo ndio limechangia sana yeye kukimbia akitafuta kura. Manake amefanya maendeleo katika taifa hii. Kama angekuwa ameunganisha Wakenya hangekuwa na shida kutafuta kura. Kwa hivyo sasa nafikiri ili mwaka 2022 huyu naibu wake Ruto, ili asiwe na shida ambao wamekuwa naye mwaka huu, itabidi hawa wawili washughulikie hilo swala la kuunganisha Wakenya, kupunguza ukabila na kugawa rasilimali za nchi na za nchi, kwa mfano kazi, nafasi za kazi Bila mapendeleo inavyodhaniwa amefanya. Hiyo ni lazima afanye hiyo kwa sasa.
Asante sana Herman Manyora kwa uchambuzi huo. Na Salim, kama ulivyomsikia mchambuzi wetu hapo na kuhusiana na swala zima la kuunganisha nchi sasa baada ya kuwa mshindi ametangazwa. Turudi kwako Salim.
Asante sana Sammy Awami, tukiendelea kufuatilia kwa karibu kabisa kinachotokea pale Bomas of Kenya. Asante Sami, tutarejea tena kwako kufahamu kitu gani kinaendelea, lakini taarifa tunazopata kutoka Bomas na Wafula Chebukati, mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi Kenya, hajatangaza matokeo rasmi. Alikuwa karibia, tunadhani anataka kutangaza, lakini ametoka kidogo, na tunaendelea kufuatilia kufahamu kitu gani hasa kinatokea pale Bomas, na tutakujuza mara tu kitakapotokea. Nakumbuka habari zaidi kuhusiana na sakata zima la uchaguzi unaweza kupata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kufahamu kinachotokea kule nchini Kenya wakati wananchi wa Kenya wakisubiri matokeo ya uchaguzi. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Tutarejea baada ya takriban dakika mbili. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Bado tunaendelea kufuatilia kinachotokea nchini Kenya kuhusiana na matokeo ya kura za urais, lakini kwa sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Watu wasiopungua 20 wameuawa nchini Misri wakati treni mbili za abiria zilipogongana. Zaidi ya watu 50 wameuawa. Kugongana kwa treni hizo katika mji wa Alexandria ulioko pwani ya kaskazini kulikuwa baina ya treni iliyokuwa ikitokea Cairo na ingine ikitokea Port Said. Kilichosababisha ajali hiyo bado hakijafahamika. Umoja wa Mataifa unasema majeshi ya usalama ya Nigeria yamekivamia kituo chake kimojawapo kinachotoa msaada kwa wale wanaoathiriwa na uasi wa kundi la Boko Haram. Wafanyakazi wengi wanafanya kazi na kulala katika kambi hiyo mjini Maiduguri, kaskazini mwa nchi hiyo. Umoja wa Mataifa umesema unatafuta majibu ya haraka kujua kwa nini msako huo wa muda wa saa 3 ulifanywa bila kibali. Tume ya Muungano wa Ulaya inasema karibu nchi 20 katika bara lote la Ulaya na nje ya bara hilo zimeathiriwa na kashfa inayohusu mayai yenye sumu. Afisa anayesimamia usalama wa chakula ameitisha mkutano wa ngazi ya juu akisema kwamba jambo linalopewa kipaumbele ni kujifunza na kuzuia vitendo vya jinai badala ya kutupiana lawama na kutiana aibu. Afisa huyo alikuwa akizungumza baada ya Ubelgiji na Uholanzi kulaumiana kwa kutochukua hatua za haraka. Watu zaidi ya 2,000 wameuawa nchini kote nchini Mexico mwezi Juni, yakifanya mwezi huo kuwa ndio wa mauaji mengi katika miaka isiyopungua 20. Jimbo la Tamaulipas ndilo la hatari zaidi nchini humo, linapakana na Marekani, kwa hiyo ni uwanja wa vita wa makundi mbalimbali yanayojaribu kupata njia za kupitishia watu kimagendo kuingia Marekani. Waandishi wa BBC wamejiunga na majeshi ya usalama yanayofanya doria karibu na mji wa Reynosa ulioko mpakani. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Reynosa ni mahali ambapo kwa Wamarekani ukuta ungelifaa kujengwa. Mapigano ya muda mrefu baina ya majeshi ya serikali na makundi ya wauzaji madawa ya kulevya ni ya kawaida katika mji huu, huku watu mara kwa mara wakinaswa katikati ya mapigano hayo. Hapa makundi mbalimbali ya Ghuba na ya Los Zetas yamo katikati ya ugomvi wa muda mrefu yakipigania kudhibiti biashara yenye faida. Serikali ya Marekani inasema usafirishaji madawa ya kulevya kimagendo ni tasnia yenye thamani ya dola bilioni 64 nchini humo. Colonel Solis anawasikia wajumbe wa makundi hayo.
Hablan nuevamente de la mixa.
Barabarani wanatumia ishara tusiyoijua bado.
Mwewe hawa ni bughudha daima.
Durante todo el trayecto ellos
Wakati wote katika doria yetu wanatuonyesha. Kwa hiyo wale wanaofanya makosa wanaweza kutoroka kabla hatujafika.
Polisi hawawezi kuona kitu chochote, kwa hiyo watuhumiwa hawakamatwi. Wahamiaji wanaowasili kutoka eneo la kusini na wale wanaofukuzwa kutoka eneo la kaskazini wote wanalengwa na makundi hayo. Mwaka huu kwa wastani, wakuu wa Marekani wamewakamata watu karibu 600 kwa siku wakijaribu kuvuka mpaka. George Torres amefukuzwa mara mbili katika muda wa wiki 3 zilizopita. Amekikabili kitisho hiki mwenyewe.
Empiezan a preguntar que si eres mojado, quieres volver a cruzar, qué estabas haciendo,
Wanauliza kama unataka tena kuvuka mpaka na ulichokuwa ukifanya mahala walipokukamata, Na wanasema kiasi gani wanachotoza.
y te cobro tanto, y te piden una clave, tienes
Wanakuuliza neno la utambulisho. Kama huna neno hilo, wanakuripoti na unaweza kutekwa nyara, kunyang'anywa mali au wanaweza kukuua.
Muy peligroso Reynosa.
Nchini Marekani, kukamatwa kwa wahamiaji wasiosajiliwa kumeongezeka kwa karibu asilimia 40 tangu kuchukuliwa hatua kali za Trump dhidi ya wahamiaji. Hata watu wengine zaidi watasafirishwa hadi miji ya mpakani kama vile Reynosa. Hao ni watu zaidi waliomo katika hatari ya kunaswa katika vita vya madawa ya kulevya vya Mexico. Chama Omari Matata, BBC.
Naam, licha ya shinikizo za kimataifa kutoka suluhu ya amani kuhusiana na mzozo wa Korea Kaskazini, Rais Donald Trump ameendelea kutoa matamshi makali. Katika mtandao wa kijamii wa Twitter ameonya kwamba suluhu ya kijeshi tayari imepangwa ikiwa Pyongyang itachukua hatua yoyote ambayo siyo ya busara. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema kuna hatari ya vita vikali vya maeneo kuendelea, na amesema aliye mwerevu zaidi kati ya pande hizo kuchukua hatua za kupunguza uhasama. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Huku vita vya maneno kati ya Marekani na Korea Kaskazini vikiendelea, waziri wa ulinzi wa Marekani ameshauriana na mwenzake anayehusika na ulinzi Vietnam, wakati ambapo bara la Asia linahofia usalama wake.
Hello, everybody.
Mtu aliye mamlakani katika wizara ya ulinzi ya Pentagon anasisitiza diplomasia.
Good to see you. You can see the American effort is diplomatically led.
Unaweza kuona juhudi ni kupitia diplomasia. Sisitiza ni diplomasia, na matokeo yanaendelea kujitokeza, na ningelipenda kushikilia papo hapo kwa sasa. Janga la vita linafahamika vyema na hamna haja ya kuelezea kwamba ukweli utakuwa ni msiba mkubwa.
Lakini matamshi kutoka kwa rais wa Marekani ni tofauti kabisa. Wanajeshi wako kila mahali sasa, aliandika katika Twitter, na wakiwa wamejihami kabisa, na kuelezea kwamba pengine Kim Jong-un atatafuta njia tofauti. Korea Kaskazini imefanya jaribio baada ya jaribio la makombora mwaka huu. La mwisho lina uwezo hata wa kuishambulia Alaska. Kila tukio likiwa la kuipuuza Marekani na washirika wake. Majaribio ya miaka ya hivi karibuni yanaonyesha kwamba maeneo kama Hawaii yamelindwa vyema dhidi ya mashambulio ya angani. Mifumo kama hiyo ya ulinzi pia imo Guam, eneo ambalo Pyongyang huenda ikalishambulia. Lakini licha ya matamshi makali, hali katika eneo hili la Marekani lenye joto magharibi mwa Pacific imetulia. Alex Mureithi, BBC.
Na baadaye kidogo katika habari za michezo, hatimaye mchezaji ghali zaidi duniani kwa sasa anaweza kuingia dimbani baada ya cheti chake cha uhamisho kuwasili Ufaransa kutoka Spain, Uhispania. Beryl atakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Tunaendelea kufuatilia kwa karibu kabisa matokeo yanayotoka nchini Kenya. Na huyo ni Wafula Chebukati, mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi IEBC, akiwa anatangaza matokeo.
Representing 28.97%. Michael Wainaina Mwaura, 659, representing 0.20%.
Tunasubiri akitangaza matokeo yale ambayo yanasubiriwa pengine na kila mtu, matokeo ya urais.
Joseph William Nyaga, 1,271, representing 0.37%. Raila Odinga, 238,809, representing 69.76%. Total votes cast, 342,337, representing 100% of the valid votes. Total valid votes cast, 342,337, which is 100% of votes, which represent 100%.
Naam, huyo ni Wafula Chebukati, mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi nchini Kenya, akitangaza matokeo.
That means there were no spoiled votes.
Tumeambiwa kwamba kwa mujibu wa sheria ni kwamba hawezi kutangaza moja kwa moja matokeo ya urais, inabidi aanze kutangaza kwanza katika ngazi ya kaunti kwa kaunti, na umesikia hapo akitangaza kaunti ya Mombasa, na anaendelea kutoa hivyo taratibu kabisa.
Kwale, county number 02, registered voters 281,102. John Okot, 424, that's 0.23%.
Na tuungane na Ann Soi, mwandishi wetu ambaye yuko hapo hapo alipo mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi Ann Soi. Ann, hebu tuambie kitu gani kinatokea hivi sasa? Tumeambiwa ni matokeo ya kaunti ndio yanatangazwa.
Naam, ni matokeo ya kaunti ya wale wagombeaji wa urais. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ametangaza kwamba kwa mujibu wa sheria za Kenya anahitajika kutangaza kila mgombeaji alipata kura ngapi katika kila kaunti. Tuna kaunti 47, kwa hivyo ataendelea na matangazo hayo hadi akamilishe kutangaza takwimu ambazo kila mgombeaji walikuwa wanane alipata katika kaunti 47. Kwa hivyo sio jambo ambalo litaisha hivi sasa.
Kwa hiyo Antoi, najua ni karibu saa ngapi? Saa 3:30 hivi sasa huko, na kama ni kaunti kwa kaunti itakuwa ni usiku kucha, sio?
Pengine atachukua, siwezi kujua kwa sababu inategemea kasi gani anatumia katika kusoma. Hata hivyo watu wamekuwa wakisubiri matangazo haya siku nzima. Tumeketi hapa tukisubiri viongozi kutoka maeneo tofauti wamekuwa hapa. Tumekuwa na viongozi hususan wale wa chama tawala cha Jubilee, na pia kumekuwa na mabalozi kutoka nchi tofauti ambao wameketi hapa siku nzima wakimsubiri mwenyekiti wa tume ya uchaguzi kufanya matangazo haya.
Najua kuna shauku kubwa sana Ann, na eneo zima la Afrika Mashariki, dunia nzima pengine natizama. Labda hali ikoje pengine ya usalama kumeimarishwa, kwa sababu tunafahamu kwamba uchaguzi wa Kenya huo unakuwa na mvutano mkali sana.
Bila shaka kwa hivi leo kumekuwa na hali ya utulivu kote nchini. Bila shaka watu wamekuwa na hofu kidogo, wengi wameogopa kwenda kazini wiki hii kwa kuwa hawakuwa wanajua kwamba mambo yatakuwa vipi kutokana na vita ambavyo vimezuka hapo katika chaguzi nyingine. Hata hivyo tumeona kwamba jana, leo hatujakuwa na vurugu yoyote. Lakini watu wamekuwa tu wakisubiri nyumbani kwao, wakitaka kuona mambo yatakuwa vipi baada ya matangazo haya kufanywa. Na hapo awali chama cha upinzani kilikuwa hapa, wamesema wamefanya mikutano na tume ya uchaguzi, alafu baada yake hawakuafikiana. Kwa hivyo wameondoka hapa wakisema kwamba hawakubaliani na matokeo, kwa hivyo hawakukubali kusubiri kusikia matokeo hayo ambayo hawakubaliani nayo.
Haya Anto, nashukuru sana na kuacha hivi sasa urudi ndani kuendelea kufuatilia hayo matokeo, na bila shaka yatakapotoka tu utatujuza na utayaona matokeo hayo kwenye bbcswahili.com. Twende kwa Sammy Awami ambaye yuko katikati ya jiji la Nairobi. Sami, kura hizi za awali kabisa zinaonyesha kwamba pengine Uhuru Kenyatta atarejea madarakani. Hii mara ngapi? Ya nne. Raila pengine kama matokeo yatakwenda kama ilivyobashiriwa yanavyoonekana, unafikiri atachukua hatua gani iwapo atashindwa uchaguzi huu?
Salim, dakika chache niseme kabla mwenyekiti hajaanza kutoa matangazo haya, kambi hiyo ya upinzani ambayo pia Raila yupo ya NASA walifanya mkutano na waandishi wa habari, wakatoa malalamiko yao, wakasema namna gani ambavyo wanahisi tume ya uchaguzi imekuwa ikipuuza madai yao. Jana walifanya mkutano na waandishi wa habari wakasema kwamba waliwaandikia barua tume ya uchaguzi kuwaeleza malalamiko yao. Tume ikajibu ikaeleza wao wamefanya kwa mujibu wa sheria na vitu kama hivyo, lakini upinzani umekuwa ukiona kama vile kwamba wamepuuzwa na wakaona kwamba labda madai yao hayakutiwa maanani, na wao wakasema kwamba kwa sasa hawawezi kusema chochote mpaka tangazo rasmi litakapotangazwa, ambalo ndio hilo linavyoendelea hivi sasa.
Naam. Naam, Sami. Nashukuru sana Sammy Awami ukiwa katikati ya jiji la Nairobi. Waandishi wote wa BBC wanakesha leo mpaka tufahamu matokeo ya urais. Na niombe radhi kwamba hatukuwa na habari za michezo kutokana na kufuatilia sakata hilo la nchini Kenya, lakini endelea kufuatilia matangazo yetu katika bbcswahili.com. Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema, alamsik na weekend njema.